Mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana,
Sema
mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu.
Sema unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Yesu unaweza, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
kutuponya,
unaweza Bwana, unaweza,
kutuinua,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
sema unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
Yesu unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
Yesu unaweza,
unaweza Bwana,
Baba, tunasema asante kwa uwepo wako katikati yetu asubuhi ya leo. We give you praise and honor.
Tunakupa sifa na heshima.
And we bless you, Lord.
Tunakubariki e Bwana.
We acknowledge your presence and your power
Tunautambua uwepo na nguvu yako mahali hapa katikati yetu Bwana.
amongst us, Lord. Come and minister.
Shuka na utuhudumie.
Touch everyone.
Hudumie kanisa na kila mtu.
Leave none untouched.
Usimwache yeyote bila kuguswa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu nawaomba tuketi.
Can we take our seats?
Nawaomba tuketi.
Can we take our wonderful seats?
Mwezi huu
This month,
tumeutaja kwamba utakuwa ni mwezi wa turnaround.
we have said it's going to be a turnaround month.
Kwa hiyo wiki ijayo
So next week,
nitakuwa nafundisha na kuhubiri juu ya imani iletayo mabadiliko katika maisha nyanja zote za mwanadamu.
I'll be teaching and preaching about faith that brings changes in all aspects of a human being's life.
Lakini leo tulisema kwamba itakuwa ni the Sunday of Dominion.
But today, we said that itakuwa ni Jumapili ya kumiliki na kutawala.
Tatizo tu ni kwamba kidogo wengine mnakuwa hamuelewi.
Some of us don't understand.
Niliwaomba mje katikati ya wiki
I asked for you to come in the middle of the week
ili iwe rahisi kwangu mimi kuleta ule ujumbe nilikuwa nimeukusudia kwa rahisi zaidi, kwa sababu nikitaka nieleweshe kama nilivyotaka kuelewesha,
so it can be easy for me to bring my message, for it to be easy. I want to explain the way I explained
nikianzia na mambo ya Jumanne na Alhamisi,
when I begin on Tuesday, what I taught on Thursday.
maana yake tutahitaji muda mrefu sana.
We'll need a long time to do that.
Kwa nawaomba tuje kwenye mafundisho,
I am really asking you, can you really come for the teachings on the mid of the week?
yaani utajikuta unapokea kwa ukamilifu.
You receive in perfection.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa leo kabla sijaendelea,
Before I keep moving,
nilikuwa nataka niwape maelekezo machache.
I want to give you some few directions.
Baada ya mwezi wa maombi,
After the month of prayer,
tunarudi kwenye ratiba zetu za kawaida.
we are going to resume our last schedules.
Kwa hiyo kesho huwa kawaida wanakutana wanawake
Tomorrow, the mothers, they meet here in church for prayers,
kwa ajili ya maombi na wanaume kwa ajili ya maombi na mafundisho.
and the men for prayers and teaching as well.
Kesho nilikuwa natarajia na natamani niwepo kwenye kipindi cha wababa.
I am expecting tomorrow. I wish to be here in the main session.
Kwa hiyo tafadhali naomba sana uwepo, kwa sababu nitakuwa na mafundisho maalum sana.
Kindly, can you be available? I'll have special teachings for you.
Siku ya Jumatano,
And on our Wednesday,
kama tulivyokuwa tumetaka wiki iliyopita kwamba nikutane na kwaya, lakini mvua ilizuia na kuharibu programu yetu.
as we agreed last week, I'll meet with the choir, but the rain destroyed the whole schedule.
Kwa hiyo naomba sana Jumatano hii watu wote ambao ni wanakwaya, hata kama sasa hauimbi kwa sababu moja au nyingine, lakini bado hujajiondoa kwenye kwaya, na wale wote wa praise and worship, tafadhali tukutane Jumatano, kwa sababu nitakuwa na kuongoza kwenye maombi maalum.
Next Wednesday, if you're in a choir, maybe you don't sing for one or another reason, but you're still in the choir, and the praise and worship members, kindly let's meet on Wednesday. I'll be leading you in special prayers.
Maana tukiwa kwenye maombi ya pamoja, tuliombea kwaya ndio,
When we are in together prayers, praying for the choir, yes.
lakini yako mambo mengine nataka ninyi wenyewe waimbaji tuombe pamoja.
Yourself, singers, I want you to pray by yourselves.
Lakini kulingana tutakavyokuwa tumekutana Jumatano, tutakubaliana siku nyingine ambayo itakuwa ni ya muda mrefu zaidi
When we meet on Wednesday, we'll agree for another day for us to meet a longer time
kwa ajili ya mafundisho na maelekezo,
for teachings and directives,
kwa sababu tunataka kwenda ngazi nyingine,
because we want to go to another level.
kwa sababu Mungu mwenyewe hapendi ubaki hatua hiyo hiyo uliokuwa nayo,
Because God himself, He does not want you to remain the same level you're in right now.
hata kama una excellence,
Even if you have an excellence,
there remains another room for more excellence.
bado kuna chumba cha wewe kuwa bora zaidi.
Ndio maana yeye anaitwa Awesome God.
That he's called an awesome God.
Kwa hiyo tafadhali uje tupate muda wa kujifunza,
Kindly come and let us out learn.
tupate na muda wa kuomba,
We also have enough time to pray
kwa sababu tunayo maono makubwa.
because we have great visions.
Lakini Morning Glory,
But the morning glories,
kwa sababu maalum, hatutakuwa tunafanya siku zote za wiki
for special reasons, they will not be done every day in a week like the way it has always been done.
kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo tunaomba siku ya Jumatano ndio siku ambayo itakuwa ya Morning Glory.
So on Wednesday, it's a day we'll have the morning glory.
Tunaomba watu wote tuje, kwa sababu kuja pamoja kikanisa pamoja ni nzuri.
May we all come. Gathering together as a church, it's good.
Naomba hata kama una ratiba ya namna gani,
Even if you have a tight schedule,
hebu jiweke vizuri,
just prepare yourself that day.
njoo tuweze kuwa pamoja
Come and let's be together.
ili tuweze kuomba na kusifu na kusikia neno la amani.
So as we can pray, sing, and hear the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kipindi cha Morning Glory si cha watu fulani tu,
Morning glory not only for special people,
ni cha watu wote.
it is for every person.
Na sasa wengine ndio mnatarajiwa mnatakiwa mngekuwepo, lakini unakuta hampo.
For those you're supposed to be here, but you're not here.
Hii inakuwa si nzuri sana.
And this is not awesome.
Tuje wote.
Can we all attend?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo naamini kwamba tumeelewa.
I believe you have all understood that on Wednesday in the morning,
Jumatano asubuhi Saa 12 mpaka saa 1 tutakuwa hapa.
At 6 o'clock until 7, we will be here in church.
Kwa wale ambao mpo kazini, unakuwa umeshajiandaa tayari, ili tukimaliza tu una rush kwenda kazini.
For those who are at work, you prepare yourself already. After the prayers, you just go to your place of work.
Lakini ukiwa na neno la baraka la wiki, Mungu akubariki sana.
If there's a word of blessing of the week, and may God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na Ijumaa ya wiki hii itakuwa ni mkesha wa vijana.
And this Friday, it will be an overnight for the youth.
Kwa hiyo vijana tujiandae kuja kwenye mkesha.
Youth, prepare ourselves to come to this overnight.
Na mkesha huu ninayo maelekezo na mafundisho.
And this overnight, I have teachings and directives.
Naomba sana uje, tutakuwa na muda wa maombi, lakini tutakuwa na muda wa mafundisho.
Kindly attend. We'll have enough time to pray, also enough time for teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kuwa ni vijana, tutazungumza mambo mawili.
Because it's the youth, I'll speak on two things.
Tutazungumza juu ya uchumi na tutazungumza juu ya mambo yahusuyo kuoa na kuolewa.
I'll speak on economy. I'll speak about marital issues.
Kwa hiyo tafadhali njoo tupate muda wa kuomba, tupate na muda wa kujifunza.
Kindly attend. Let's get time to pray and time to learn as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mambo yasipobadilika, inawezekana tukawa na pia mnenaji mgeni.
If things won't change, we can also have a visitor who will come here and speak.
Yaani maana yake ni kwamba inawezekana isiwe lazima mimi nitakayekuwa na nena.
I'll be the one who is speaking.
Kwa hiyo vijana mjiandae.
Youth, prepare yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vijana mjiandae.